Alikuwa kijana wa kawaida, mpole, mnyenyekevu na mwenye ndoto kubwa za maisha. Jina lake aliitwa Sadiki, mtoto wa mama mjane aliyeuza maandazi kwenye kituo cha mabasi cha Lumumba mjini Kigoma. Hakuwahi kujivunia chochote maishani isipokuwa moyo wake uliojaa upendo wa kweli. Lakini huo moyo huo ndio ulimtesa zaidi. Sadiki alipenda sana, alijaribu mara nyingi kutafuta mwenza wa maisha. Aliwapenda kwa dhati wasichana waliompita mbele yake, lakini kila mmoja alimuacha kwa kisingizio tofauti. Wengine walimwambia hana kazi, wengine wakamcheka kuwa anavaa viatu vilivyopasuka, na wengine wakamwambia eti hana sura ya kijana wa maisha. Ilimuuma. Kila usiku alilala kwa machozi, akiwaangalia mama na dada yake mdogo wakilala sakafuni kwenye nyumba ya udongo iliyokuwa imezeeka. Lakini Sadiki hakukata tamaa, aliamini ipo siku atapendwa kwa jinsi alivyo. Alikuwa fundi wa kuchonga vinyago na kutengeneza misalaba ya mbao sokoni, kazi aliyorithi kwa baba yake aliyefariki miaka 10 iliyopita kwa ajali ya boti ziwani. Kila siku akiwa sokoni aliwatazama wasichana wakipita huku akicheka na kuvuta harufu ya manukato ya bei ghali, na kila aliyejaribu kumsemesha alimpuuza kana kwamba hakustahili hata hewa ya upendo. Siku moja alipokuwa sokoni alimuona msichana aliyekuwa tofauti. Alikuwa kavaa nguo za kimasikini, alitembea huku akiongea mwenyewe na kucheka bila mpangilio. Watu walimuita Chizi Rehema. Alikuwa maarufu sana mitaani kwa kucheka hafla au kuimba nyimbo za zamani usiku wa manane. Lakini Sadiki kwa moyo wake wa huruma hakumuona kama watu wengine. Alihisi kuna huzuni iliyojificha nyuma ya macho ya Rehema. Alianza kumpatia chakula, maji na hata nguo za zamani za dada yake. Hakuona haya, alimuita Mimi kama jina la heshima. Hili lilimfurahisha Rehema ambaye alianza kupunguza mikorogo na kelele alizokuwa nazo. Ndipo tukio lilipotokea, tukio lililogeuza maisha ya Sadiki milele. Usiku mmoja wa mvua, Sadiki alisikia kelele nje ya nyumba yao. Alipotoka, akamkuta Rehema kalala nje ya mlango wake, akiwa na damu kwenye mdomo na mguu uliovunjika. Watu walikusanyika kwa haraka. Kabla hajapata nafasi ya kujieleza, kaka wa Rehema aitwaye Musa alimtandika Sadiki ngumi kali akisema, "Mbona kila siku unampatia chakula, ulishindwa kutafuta mke mpaka umtamanie chizi? Wewe ndo ulimbaka." Mtaa ulilipuka kwa ghadhabu. Polisi walifika na kumkamata Sadiki huku watu wakimpiga mawe. Akafungwa, akapigwa, akateseka. Alihangaika polisi kuonyesha hana kosa, lakini familia ya Rehema ilikuwa na watu wenye nguvu, akiwemo mama yao Bi Bahati, ambaye aliwahi kuwa mganga wa kienyeji kijijini. Ndani ya siku 3, kesi ilibadilika kabisa. Mawakili waliotumwa na familia ya Rehema walipendekeza suluhisho. Basi kama kweli alimchafua binti yetu, tumuozeshe, atambeba mzigo wake. Mama wa Sadiki alilia kwa sauti, dada yake mdogo alijifungia chumbani, na Sadiki mwenyewe alikosa la kusema. Alihisi dunia imeanguka kichwani mwake. Lakini hakujua kuwa hii ilikuwa sehemu ndogo tu ya mpango mkubwa zaidi wa uchawi, tamaa na usaliti wa damu. Rehema hakuzaliwa chizi, alikuwa binti wa pekee katika familia ya watoto watano. Baba yao Mzee Yusuf alikuwa mchimbaji wa dhahabu aliyekufa hafla mwaka mmoja kabla. Lakini kabla hajafa aliandika wosia unaosema, "Urithi wangu wote utamwendea mtoto ambaye hana mume wala mtoto hadi siku nitakapokufa. Msije mkagawana mpaka mtoto huyo atakapofikia umri wa miaka 21. Rehema alikuwa ndiye pekee asiyeolewa wala kuzaa, na siku ya kuzaliwa kwake ya 21 ilikuwa inakaribia. Ndugu zake walihofu atapokea mali zote, hivyo walimpeleka kwa mganga wa mtaa wa pili aliyejulikana kama Babu Lushindo, wakamroga ili awe chizi. Mchawi aliwataka wamuozeshe mtu wa hali ya chini ambaye hata wakimpa mali hatakuwa na nguvu ya kuifanya kitu. Sadiki alikuwa chaguo kamili, kijana asiye na kitu, asiye na sauti, aliyejeruhiwa na maisha. Walimtega, wakamsingizia, wakamsukuma kwenye ndoa, na sasa alikuwa mume wa Rehema, mwanamke ambaye kila mtu alimkimbia, lakini Sadiki alipenda kwa huruma ya kweli. Lakini baada ya ndoa, mambo yalianza kubadilika kwa kasi ya ajabu.
Itaendelea sehemu ya pili. Katika sehemu inayofuata, Sadiki anaanza kugundua mambo yasiyo ya kawaida kwenye nyumba ya wakwe zake. Rehema anaanza kuwa na matukio ya kurudiana na akili, lakini pia kuwa na maono ya kutisha usiku. Sadiki ataanza kuchunguza siri ya familia hii na atagundua sito ambacho kitageuza ndoa yake kuwa jinamizi la giza. Usisahau kusubscribe.